Kwa jina naitwa Msimu Mwinyi Ramadhani, ni mkurugenzi idara ya maabara na metrolojia ya Taasisi ya Viwango Zanzibar. Idara ya maabara na metrolojia imegawika katika sehemu kuu mbili ambazo ni divishani za maabara hiyo za idara husika, divishani ya maabara pamoja na divisheni ya metrolojia. Kwa miaka 3 ambayo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameitumikia, tuna mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika maabara, katika idara hii ya maabara na metrolojia. Mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwa upande wa ongezeko wa vifaa katika maabara zetu. Mafanikio ya vifaa vya kisasa katika maabara, hasa katika maabara za electrical. Tumeweza kuongeza scope kubwa ya kuweza kupima maabara katika maabara hii, lakini pia maabara ya nishati, ongezeko la vifaa pia la maabara hii tumeweza kupima. Lakini pia kwa upande mwingine tumeweza kupata mafanikio ya maabara hii yetu ya nishati kuweza kufanya vizuri katika majaribio ambayo yanafanyika na kwa kupitia kiwango ambacho tunakisimamia, kiwango cha ISO 17025 cha kimataifa ambacho kitatuwezesha kuweza kupata accreditation kwenye maabara zetu. Kwenye maabara hii ya nishati, maabara hii tumefanya vizuri sana kutokana na uwepo wa vifaa, lakini pia umahiri wa kuweza kufanya kazi zetu katika maabara hii. Vifaa hivyo vimetuwezesha sisi kuweza kufikia hatua ya hatimaye kuweza kupata kufanyiwa ukaguzi mwezi wa Novemba 2023 ili kuweza kupewa accreditation ya kupata accreditation ya kujulikana kimataifa, kitaifa lakini pia kimataifa kwenye maabara hii ya nishati. Kwa bidhaa zote ambazo tutakuwa tunazipima za nishati tutakuwa ziko kwenye accreditation baada ya kufanyika kwa ukaguzi huu. Hayo ni mafanikio makubwa ya katika idara hii, lakini pia kupitia kwenye maabara hii ya nishati. Mafanikio mengine ambayo yamepatikana, kuongezeka kwa maabara nyingine ambayo kwa awali tulikuwa tuna maabara tatu. Maabara ya chakula, maabara ya umeme, lakini pamoja pia na maabara ya nishati. Lakini sasa tumeongeza maabara nyingine tano. Uwepo mafanikio ya Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Mwinyi yametuwezesha kuweza kupata maabara hizi nyingine ambayo maabara ya vifungashio, maabara ya vifungashio kwa maana ya packaging, maabara ya nguo na ngozi, lakini pia maabara ya vimelea tunaita maabara ya microbiology. Tuna pia maabara ya civil, maabara ambayo itakagua vifaa vyote vya ujenzi. Na maabara ya uhandisi mitambo kwa maana maabara ya mechanical. Maabara zote hizi zikijumuishwa sasa tutakuwa tuna maabara 8. Hapo awali tulikuwa tumeanza na maabara tatu mnamo mwaka 2017, lakini mpaka sasa tutakuwa ndani ya miaka 3 hii baada ya ongezeko la maabara hizi nyingine tano tutakuwa tuna maabara 8 katika idara ya maabara na metrolojia. Hayo ni mafanikio makubwa kwa upande wa maabara. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kutuwezesha pia kuweza kuanzisha maabara hizi ambazo ni maabara muhimu sana, hasa ukiangalia maabara ya ujenzi, vifaa vya ujenzi. Tunajua kwamba vifaa vya ujenzi vinaingia kila siku nchini, lakini tunashindwa kuweza kuvipima. Tunashindwa kuweza kuvifanyia vipimo sahihi na kuweza kuthibitisha ubora wa vile bidhaa ambazo zinaingia. Lakini uanzishwaji wa maabara hizi zitapelekea sasa kuweza kupata usahihi wa bidhaa zetu na kwa ajili ya kuweza kuvipima na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia bidhaa zilizokuwa zina viwango ambavyo vinakubaliwa kimataifa. Na nashukuru sana na kutakia Mheshimiwa Rais mafanikio mengine ya miaka ambayo inayoendelea. Shukrani sana.